Hii ni ripoti kutoka mkoani Singida. Mimi ni Hamisi Hussein na hii ni WazoHuru TV. Huzuni, simanzi na majonzi vimetawala katika kitongoji cha Kipondoda wilayani Manyoni hapa mkoani Singida baada ya watu wasiojulikana kufukua kaburi la mtoto Christian Samson aliyekuwa na umri wa mwaka mmoja na mwezi mmoja aliyezikwa siku ya Jumapili iliyopita. Baada ya tukio hilo kutokea, mkuu wa wilaya ya Manyoni Rahabu Mwagisa na mkuu wa upelelezi wilaya Manyoni Peter Makala amesema jeshi la polisi linaendelea na upelelezi kubaini wahalifu hao na kuwaomba wakazi wa kijiji hicho kuwa watulivu wakati upelelezi ukiendelea.
Cha kwanza ni waombe tusiwe na hali yoyote ya taharuki. Serikali inafanya kazi kwa kupitia jeshi la polisi. Tumeanza kufanya kazi na tunaendelea. Najua mtauliza hili tukio sio la kwanza, ni kama la tatu kutokea hapa. Lakini jeshi la polisi limefanya kazi na tumeweza kukamata baadhi ya watu ambao mpaka sasa hivi wako mahakamani na kesi zinaendelea. Kwa nina matumaini makubwa hata hao waliohusika kwenye tukio hili la kufukua kaburi la huyu mtoto na kuweza kumchukua tutaweza kuwapata. Lakini tunakemea vikali matukio haya au tukio hili ambalo limeweza kutokea. Ni waahidi tu linafanyiwa kazi na tutakwenda kuwapata hao watu waliohusika kufanya kitendo hichi kiovu.
Huu ni ukatili uliopitiliza. Niliongea na bwana mmoja akasema ni dhambi kubwa iliyopitiliza. Dhambi zote ni sawa, lakini dhambi hii ni kubwa mno. Sasa namna gani tunakomesha dhambi hizi? Ni ushirikiano wenu ninyi na sisi jeshi la polisi na serikali kwa ujumla. Tunachoomba mtupe taarifa za ukweli. Watu hawa mnawafahamu. Watu hawa wanaishi miongoni mwenu. Watu hawa ni sehemu yenu, ni ndugu zenu kwa namna moja ama nyingine. Aidha ni wakazi wa hapa au ni wageni wanakuja kutoka sehemu nyingine. Inawezekana hata wanafikia majumbani mwetu.
Inawezekana hata majanga mengine ya madhara, mvua zinyeshi, shida mbalimbali, inawezekana ni uharibifu huu mkubwa ambao unatokea. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuwe tu wapole, kwa kuwa vyombo viko kazini vinaendelea na uchunguzi wao. Hatua ya awali iliyofanyika hapa tumeona wote. Kwa kuwa tuko hapa na mwili wa mtoto haujapatikana, jeneza hilo sasa litachukuliwa, litaenda polisi, na sisi wengine tutaendelea na maisha yetu mengine ya kawaida.
Tukio hilo la kufukuliwa kwa makaburi ya wafu linakuwa la tatu kutokea katika wilaya hiyo ya Manyoni, ambapo mara mwisho kuripotiwa kutokea tukio kama hilo ilikuwa mwezi Novemba mwaka jana.
Mkuu wa shule ya kutwa ya wavulana na wasichana ya Amar iliyopo mtaa wa Njedengwa jijini Dodoma, karibu na ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anatangaza nafasi za masomo kwa elimu ya awali na msingi darasa la kwanza hadi la sita kwa mwaka wa masomo wa 2022. Fomu za maombi zinapatikana shuleni Amar Njedengwa jijini Dodoma na shule ya Aljebra iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa gharama ya shilingi 30,000 tu. Mtihani wa usaili utafanyika kila siku kuanzia tarehe 1 Disemba 2021 mpaka Januari 2022 kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0769899090 au 0746244075. Amar inamjenga mtoto kwa stadi za maisha na ubunifu katika nyanja mbalimbali.